Boss, mambo vipi?
Sawa sawa, vipi boss?
Njema kabisa, kutambua kama nani?
Jamaa, mimi naitwa Rajabu Yanga, shabiki lialia wa Yanga.
Rajabu Yanga.
Yes.
Ndio, umewacheki Mamelodi?
Mamelodi macheki mko. Kwa kweli Mamelodi macheki.
Vipi, comment gani sasa kunadondosha?
Mi baada ya kupangiwa na Mamelodi kwanza nikaenda nikawafuatilia. Nikawafuatilia vizuri YouTube na nikaona kabisa kwamba madhaifu yao yako wapi na mimi kikosi changu nakiamini. Na najua jinsi kinavyocheza. Mimi naamini Mamelodi hapa hatoki. Hapa hatoki.
Hachomoki. Sauzi mnachomoka nini?
Kwa upande wa South kama unavyojua, South kuna asilimia kubwa sana kama asilimia 30 wa Tanzania wako kule. Umeona? Na wengi pia na mashabiki wa Yanga huwezi kuwakosa. Kwa hiyo pia kule sisi tunaweza tukapata matokeo. Yaani hapa tunapata matokeo na kule tunapata matokeo kwa sababu shabiki wa huku sana wa kule. Nchi ambazo ziko karibu sana.
Bwana, lakini na nyinyi kumbuka kuna jamaa mmoja anaitwa Senzo aliwahi kuwa sio wenu. Na ni msauzi vipi, hauoni kama vile anaweza akatuma kuchoma kibanda?
Senzo yeye alikuwepo kipindi fulani hivi cha nani, cha kocha aliyepita, tofauti na sasa hivi. Na mfumo ukiangalia mfumo wa Yanga wa sasa hivi na wa zamani vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anaweza akapoteza maboya. Umeona vizuri? Anaweza akaambia tu bwana nyewe wakabini katikati na bado tunatolea magoli kipindi kile siku tunatolea magoli katikati. Si ndio? Lakini sasa hivi unafungwa popote. Hata wakwasi wanaweza kupiga shuti likaingia ndani. Umeona?
Inawezekana wewe.
Inawezekana yani sasa hivi ni mfumo tofauti. Yanga anacheza ni inawezekana anashangaa pale pap Diarra namba 9. Diarra namba 9. Yes, inawezekana.
Yanga hii.
Yanga hii inaweza kukupa tu pap pap Diarra namba 9. Utamkaba nani?
Lakini naona unaweza kumbadilisha William akawa namba 9 hiyo.
Wao wakabadilisha mfumo wao, si ndio? Yanga sisi utakavyokuja ndio utakavyo kupokea. Umeona, yaani utakavyokuja ndio utakavyo kupokea. Ndio maana mara nyingi sana unakuta Yanga magoli mengi yanafungwa kipindi cha pili. Cha kwanza tunakuzoom, tunakuangalia upoje, afu tunaanza kukupokea sasa kipindi cha ngapi? Cha pili. Ndio unakuta magoli mengi sana yanafunga kipindi cha pili. Mfano tulimfunga Simba hapa magoli 4 kipindi cha ngapi?
Cha pili hicho.
Magoli mangapi? 4. Kipindi cha kwanza tulimfunga ili moja na akarudisha.
Moja moja.
Tukamsoma. Tulivyoingia kipindi cha pili tukamtia 4. Kwa hiyo hata Mamelodi hapo wanaweza kuja wakapokelewa, wakaangaliwa, afu tukamshughulikia.
Lakini mbaya zaidi baada ya kumwamba Belouizdad bao 4 hapa hapa hivi. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni kipimo sahihi cha nyinyi kwenda kuwasoma kwamba mpoje. Hauoni kama haikupi pressure hii kwamba wanakusoma kwa nini ukoje na kwa nini umekuja kwa kasi kiasi hiki?
Yaani labda nikupe kitu kimoja. Unajua Yanga ni timu yani kwa hapa Tanzania. Ingekuwa nje mimi naamini Watanzania wengi sana wangeogopa. Ila kwa sababu iko hapa hapa ndio maana naichukulia poa. Yanga sasa hivi imeenda katika mfumo wa mabadiliko. Umeona bro? Hata Belouizdad alivyokuja hapa. Umeona vizuri? Alikuja hapa lakini waliamini kwamba sisi hatuwezi kupata hata bao 2 kwa Belouizdad hapa. Lakini vile vile tukaja tukamsoma kipindi cha kwanza, cha pili tukamtia. Umeona vizuri? Bao 3. Umeona vizuri? Tumpiga bao hizi bao 3 kutafuta matokeo. Kwa hiyo sisi sio waoga wala sio nini, wala kusema kwamba eti tuweze kuogopa timu gani sijui kubwa. Hapana, timu yote sisi tunacheza nayo, ila tutakusoma pia tutakupiga. Watu wamekufa moyo kutokana na mechi ya juzi ambayo tulipigwa na Azam. Ile ni technical game. Wewe mara nyingi sana naambia wenzangu, ile ni technical game. Sawa, sisi tungeamua kumpiga Azam tungempiga na Simba.
Na kwa nini mnaita technical game? Msemaji wenu anasema ni hiyo ni Zubaisha Bwege na nyinyi bado mnasema Zubaisha. Kuna ukweli kweli?
The same hiyo Zubaisha Bwege technical game the same. Sawa, ni ukweli. Wewe ufikiri Pacome kaumia? Kama kaumia fikiri angeitwa kule. Na sasa hivi kule anakiwasha. Pacome hajaumia yote mtu akubebwa hivi. Pacome hajaumia, ya kosa hajaumia, ni ile ni technical game.
So kama pressure zimeanza kuingia ndio maana
Hapana, mimi mbele si nani mechi katika NBC sina mechi ngumu. Na mechi ngumu tu mmoja na huyu nani na Simba.
Kwenye ligi hiyo ya mechi ya tarehe 30 bado wameanza kuficha.
Hata 30. Hata 30 hawa unajua Gamondi, hata kama mimi nakupa tu mfano mmoja. Gamondi kipindi anakuja hapa Yanga, anakuja Yanga tunamsajili. Sawa? Alisema kwamba mechi zake za kirafiki hataki kuonesha nini? Kuna TV, unakumbuka? Alisema sitaonesha mechi yoyote ya kirafiki kwa nini? Kwenye media yoyote ile. Na kweli kwa sababu yule mtu ni mzee wa technique. Unaona vizuri bro? Anakuja na kitu kipya katika hiyo mechi. Anakuja kitu kipya. Kwa hiyo hawezi kusema eti mchezo ambao nimecheza juzi na labda na Azam na mechi iliyopita sijui nije kucheza nao tena na Mamelodi juzi na nini. Bro, utakuja hapa Yanga ndio utakuja watu kuiheshimu na kujua kwamba Yanga iko katika viwango vingine. Mpaka sasa hivi wapo wanaongea chooni ila hawataki kuongea kwenye haki ya watu kwamba Yanga bwana, kwa kweli Yanga sasa hivi sio poa, lakini yani katika mechi ambayo tutacheza tarehe 30 Jumatatu watazungumza wenyewe. Mimi na uhakika Kuna mtu anakufa hizi hizi.
Ndio, na tatu kweli Mamelodi huyo
Tatu naweza nikakutajia hata wanaofunga. Naweza nikakutajia hata wachezaji wanaofunga.
Alishacheza nusu fainali kama hujataja.
Nakwambiaje, hizo tatu naweza nikakutajia na mchezaji anayefunga. Sawa?
Mchezaji sio wachezaji.
Yaani mchezaji ambaye anafunga goli. Sawa?
Hebu nipe hao wachezaji.
Blaza, mimi nakwambia kipindi cha kwanza nafunga Ziki. Kipindi cha kwanza Ziki.
Na kwa nini umemtaja?
Cha pili, Aziki cha kwanza kwa sababu gani?
Kwa nini umemtaja Aziz Ki?
Yule mtu mzee wa kujaribu. Sawa, ni mzee wa kujaribu kwa nini? Kwa sababu wale tutakuja kuangalia wako vipi. Umeelewa vizuri? Na katika kuangalia kwetu kuna kipindi tu atajisahau. Aziki atafunga goli la kwanza kipindi cha kwanza. Cha pili, mtoto Clement Mzize. Azam anamjua juzi hapa alivyowasumbua. Clement Mzize.
Mzize lakini huyu alikosa chance kama tatu hivi za wazi kabisa.
Wapi? Wapi?
Mechi zake nyingi zinaonekana hata ya Azam tu hapa Azam ya.
Zaza. Ya Azam, angalia alitoa wapi mpira. Sawa, angalia movement zake alitoa wapi mpira. Kwa watu tunaojua mpira kwamba mchezaji akisha watoka mabeki na kuanza kupiga tuchenga nyingi, kuna umalizaji inakuwa mbovu. Inakuwa ni ngumu. Umeelewa vizuri? Inakuwa ni ngumu, lakini Clement Mzize kabadilika na Mtanzania ambaye itakuwa tegemezi. Na Tanzania yetu je kushukuru Yanga sababu tumemtoa kwenye bodaboda.
Ndio. Sawa, nipe namba tatu.
Namba tatu bro. Hilo goli bro. I think kama itakuwa sio penalty maana tutakuwa tunashambulia sana unajua. Tutakuwa tunashambulia sana yani sana. Yaani kama sio penalty hapo tutakapiga Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Mimi naamini hiyo. Pacome Zouzoua.
Kwamba kweli inaweza kuwa penalti au sio penalti.
Inaweza ikawa penalty au sio penalty, lakini mfungaji ni Pacome Zouzoua sababu tutakuwa tunashambulia sana. Na kushambulia sana lazima acheze faulo.
Bwana, hii prediction yako mimi nitakutafuta kama hizo goli tatu na wao wachezaji.
Bro, nitafute na hii nimekupa exclusive.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Nitafute.
Ndio.
Blaza watashinda hao na utakaa kwa amini.
Na kwa nini umeamua kutaja wachezaji ambao wamezoeleka kufunga mara nyingi kwenye kikosi chako?
Na ni kwa sababu wanatengenezewa nafasi. Kwa sababu Aziz Ki anatafuta nafasi. Umeelewa vizuri? Aziz Ki anatafuta nafasi. Mara nyingi huwa anatafuta nafasi na kushinda. Nani Mzize anatengenezewa nafasi, anatengenezewa.
Nafasi Mzize ndo anatengeneza.
Umeelewa vizuri? Na kwa nini nimekwambia goli la tatu, goli la tatu, nakwambia kwa nini goli la tatu linaweza kuwa penalty?
Mara nyingi anatafuta.
Kwa sababu Pacome ni mtu ambaye anatafuta kwa chenga. Umeelewa vizuri? Anatafuta kwa chenga, afu ndani ya box haogopi. Umeelewa vizuri? Na ndio maana nakwambia inaweza katokea penalty. Hizo penalty asichezewe Pacome au mtu yoyote yule. Hiyo foul.
Bwana, lakini ukiangalia kiuhalisia huu mchezo ambapo na takwimu zinavyoonyesha, japo kweli Yanga mnaonyesha kwamba mpo vizuri kwa zidi wapinzani wenu kwa takwimu za kwa hii wiki iliyotoka, kwa takwimu zinavyoonyesha kwamba inaonekana Yanga kikosi kwa bora zaidi, lakini Mamelodi anaonekana tena kwa trending ya sasa hivi anaonekana kuwa zaidi kwa sababu alishaingia na kuicheza michuano na pengine hata kumfunga bingwa mtetezi wa hii michuano nyumbani. Na ndio maana pengine wanasema kwamba Yanga mnaweza mkakwama, lakini nyinyi mnasema kwamba lazima mtashinda. Pengine siri ya kusema kwamba mnaweza mkashinda ugenini unaitoa wapi?
Blaza, labda nikwambie kitu kimoja sawa. Sasa hivi imekuja trendi kubwa sana, trendi katikati ya mechi ya Simba na Al Ahly na Yanga na Mamelodi. Mechi ambayo ina trendi sana ni Yanga kwa Tanzania, si ndio? Kwa sababu wanaamini kwamba sisi tutafungwa. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Si mtafungwa tu kwamba maana mna kibarua kizito mnakutana.
Yaani kibarua kizito, lakini huwezi amini kwamba sisi kama Yanga na naamini wana Yanga wote tulikuwa tunamtamani sana Mamelodi.
So Wydad.
Hapana.
Wanadai sasa Wydad ilikuwa mnamtaka na mkatumia kitu.
Hapana, kwa nini kwa robo finali, katika hatua ya kupanga robo finali kabla hajapanga, tulikuwa tunamtamani sana Mamelodi kwa sababu pia sisi wenyewe tulikuwa tunatamani tuione timu yetu hii imefika katika hatua gani, kipimo sahihi ni kipi? Umeona vizuri? Kwa hiyo sisi sio mashabiki wa Simba tu au mashabiki wengine pia, hata sisi wana Yanga tunatamani kuiona timu yetu ikifanya majaribio na ile timu, ndio tuipime, je, kweli Yanga tumebadilika au tunajidanganya katika akili zetu? Je, tuna wachezaji quality? Kama maana mimi naamini wachezaji quality kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Naamini na mashabiki wenyewe sisi tuko vizuri.
Mpaka na nyinyi wenyewe 12. Kwa mpaka na yeye.
Yeah, tuko very quality. Na tuna wasomi. Sawa. Ndio maana hata mara nyingi ushangaa siku za kazi yoba mechi ya Yanga ikichezeka, wachezaji wengi na mashabiki wengi tunakuwa tujai kwa sababu wengi sisi wafanyakazi.
Kwa
Unajua si kwa sababu majobless.
Simba ni jobless.
Jobless wengi sana. Ndio maana ukuta muda wote wamejaa. Yaani ukaita sana usiku hao. Yaani hawa jamaa wajengi nchi.
Kwa nini mechi zenu mnapiga usiku muda saa 1
Yeah, mara nyingi ya usiku na saa 1 na hivyo. Tuna sababu wachezaji mashabiki kwa tunajitambua sana.
Ndio. Sasa unadhani pengine nyumbani hapa ndio mshinde bao ngapi ambazo zinaweza zikawapa uhakika wa kwamba tayari kabisa fainali hapa mnaiona?
Si nyumbani hapa tunashinda mechi nani magoli matatu.
Matatu
Magoli matatu. Yeah. Tunashinda magoli matatu. Yaani matatu. Magoli matatu muhimu kabisa, tunapiga magoli matatu.
Na kufika kule ndio tukapiga hata mbili. Kawaida nyumba, sio kushinda mechi nje na ndani, si ni vitu vya sio vigeni, hata wewe mwenyewe unajua hilo. Sio vigeni kwetu sisi.
Lakini wasiwasi iliyopo ni kwamba mlikuwa hamjaweka, hamjadhamiria kivile, lakini hatimaye mpaka mmefika robo. Sasa pengine haiwapi kama pressure kama mkitokea kwenye robo hii haitawapa fedha yoyote.
Ukisema kwamba hatukuzalimia, hatukuzamilia ni uongo. Kwa sababu
Pengine wewe umesema hata mkiisha kwenye makundi sio mbaya.
Hapana, sisi hatukusajili kwa ajili ya ligi. Sisi tulisajili sana kwa kutokana nani, kwa ajili ya nani, ya klabu bingwa Afrika. Klabu bingwa Afrika ndio maana ukiangalia wachezaji ambao tumewasajili sisi ni wachezaji ambao ni wazoefu. Wazoefu katika klabu bingwa. Umeelewa vizuri? Yes, kwa mimi naamini kwamba hatukuwa na nia ya kusema kwamba sisi tuishie kuna makundi tu au tufike hapa, hapana. Sisi tutaenda fainali kama tulivyoenda msimu uliopita. Tulianza mdogo mdogo, siku zote mtoto anaanza kutambaa zinatembea. Tulianza kule tukaona tukafika fainali shirikisho, na sasa hivi tunaenda tunafika fainali na kurudisha na kombe hapa klabu bingwa Afrika.
Kweli?
Hii ni Yanga bro.
Simba ameitafuta misimu minne hiyo watano.
Bro, Simba hawako serious. Hebu nitajie kiongozi kijana wa Simba ni nani? Kiongozi kijana ambaye mwenye akili zake. Simba bado wako katika mfumo ule wa propaganda. Sijui wa propaganda kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki, then hamna kitu. Umeona vizuri? Tutafanya hivi, hamna kitu. Juzi sijui amezindua nini huko kimya kimya huko, lakini ni kitu ambavyo vieleweki. Lakini sisi tulianza katika kitu tunatoka katika mfumo wa propaganda. Maana zamani sisi mechi nani hizi timu za Tanzania tuko katika propaganda nyingi sana. Za maongezi mengi kuliko vitendo. Tukaenda katika mfumo wa mabadiliko wa La Liga. Na tuliani watu wakaona kwa watu wakatubeza sana.
Wanataka kusema miaka 25 inakuja na mabadiliko juu.
Bro, miaka 25 na mabadiliko juu, na tunarudisha na kombe hapa. Hawataamini. Na itakuwa timu moja ya ogopa sana Afrika. Yanga Africans.
Vipi ukikutana na kisiki chenyewe Al Ahly endapo kama akimuondoa Simba, wewe utakwenda kupiga?
Yeye mwenyewe hatujua juu.
Maana ashazoea.
Wasemaji wao na mashabiki walisema kabisa, waliojiwa baada ya mechi ya Yanga na Ahly kule iliyofanyika Cairo. Walisema kabisa hii timu lazima ifike finali. Lazima ifike finali.
Wewe unadhani kwa nini waliambia lazima ifike finali?
Kwa wachezaji wetu tulivyoonyesha. Sasa tuicheze kwa kujituma, na waliona kabisa kabisa kwamba unajua walishambulia sana. Walimtest kipa yuko vizuri. Walimtest mabeki, mabeki wako vizuri. Kwa moja iliokolewa kwa nani? Uliona ile tiktaka ile. Umeona vizuri? Waliona kabisa Pacome mpaka leo kuna peji za CAF Pacome anatamba sana. Anatamba sana. Wenyewe naamini kabisa kwamba Yanga lazima ifike finali. Lazima ifike finali. Yaani finali ni Al Ahly na Yanga. Mamelodi kajichanganya.
Mamelodi hayupo kabisa.
Akajichanganya mwenyewe sasa ndo kaje sasa. Hapo kaje wakati sisi tuna njaa. Umeona vizuri? Sisi ni yetu kuishia robo.
Wote mna njaa. Wote mna njaa. Yeye ana njaa, Mamelodi yeye ana njaa.
Yes. Kiupande wake sasa, anaweza kawa swala au sisi ndio waindaji wa huyo swala. Umeona vizuri? Sisi ndio waindaji wa huyo swala. Katukuta sisi tuna njaa. Katukuta sisi tunataka tuoneshe uwezo wetu. Umeona vizuri? Alafu Gamondi uzuri anawajua vizuri wale. Kwa hiyo mimi sina mashaka. Hadi mimi nawaambia sina mashaka na wachezaji.
Na umesema Gamondi anawajua vizuri, aliwahi kuwa kocha msaidizi kule. Sasa wewe hauone kama haya hata msumo wana wao ndio wamemlea mkubwa wenu?
Yeye alikuwa mwalimu, kumbuka. Yeye alikuwa nani? Alikuwa mwalimu. Yeye alikuwa nani? Mwalimu. Kwa hiyo sisi kwamba umemlea hapana, ila yeye ndio alilea. Kwa mtoto asumbui. Mtoto asumbui.
Na Simba vipi sasa? Mara pengine naambia uswala uzalendo inaonekana bila kuwashinda. Vipi wewe unaona?
Ya, mimi kama nilivyokuambia mara kwanza kwamba sasa hivi Yanga sisi tuko katika mfumo wa mabadiliko, na pia viongozi wetu sisi wanajitambua. Ukiachana na mashabiki, viongozi wetu ni wanajitambua, na ndio maana hata wanaheshimika sana kuliko viongozi wengine. Mimi naamini hilo, na ndio maana akaitoa kauli, hakuweza kutoa kauli kwa kuropoka kusema leo sijui nini hataki nini, hataki sijui jezi za njano, sijui hataki zile, wakasema kama sisi Tanzania, sababu Tanzania pia imeona kwamba ni kitu cha surprising kuja mfumo mwaka huu kwamba timu mbili zimefanya nini, zimepita katika klabu bingwa Afrika. Sasa Tanzania wanataka kufaidika kupitia zile timu, inataka kutangazika kupitia zile timu kwamba tusapotiane tuweze kufika kule. Ni viongozi, sisi sio mashabiki wa Yanga, ni viongozi wenye elimu zao. Bro Engineers kasoma, wote wamesoma wale. Umeona vizuri? Uliza Mangungu kasoma, achana na hayo. Umeona vizuri? Kwa waliongea kwa ajili ya kuweza kuisaidia nchi yetu, wakaacha utimu kuongea kusaidia nchi. Umeona vizuri? Nchi na kuweza kuisupport na kuweza kuitangaza kama ikiwezekana. Kama kishindo sisi tunaweza. Sawa. Yanga
Watakavyotaka wao.